Baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Tanzania katika mechi ya kujipima nguvu uwanjani Moi Kasarani, kocha Stanley Okumbi alidokeza kuwa atafanya mabadiliko katika mechi dhidi ya Sudan siku ya Jumanne.
Still, I'm going to do some changes from that squad. They might rest, then get new players because I think we need to get the right quality that we'll use in the match against Congo. And we have enough players, so there is possibility that the players that play today, of course, they will rest, then get another players against Sudan.
Katika mechi dhidi ya Tanzania, kocha Okumbi aliwaanzisha Eugene Asike, Aboud Omar na Humphrey Mieno katika kikosi cha kwanza, huku John Mark Makwata na Wycliffe Ochomo wakicheza katika timu ya taifa kwa mara ya kwanza na Eric Ouma Marcelo ambaye alijiunga na Harambee Stars kwa mara ya kwanza akipumzishwa.
We can use them in the next match. So of course, definitely Marcelo will play in the next match. Let me say it's simple. Yeah? Marcelo will play next match. And of course, the second match against Sudan, I know that he might get a chance. Of course, he must fight for it. And if he's good than the other players, of course, definitely he'll get a chance to play.
Kenya itacheza na Sudan Jumanne kisha ialike Kongo katika mechi ya kufuzu kwa AFCON mwakani. Japo Kenya imebanduliwa nje ya mashindano hayo, katika mechi hiyo Stars itajaribu kupata ushindi wa kwanza tangu kocha Okumbi ateuliwe kuwa mkufunzi.
I think it's very important because now we cannot say we're just playing, because now we are playing for the ranking as well. So we need to win some of the games and to improve in order to improve our rankings.
Kenya inavuta mkia kwa alama 1 katika kundi E, huku Guinea Bissau ikiongoza kwa alama 7. Zambia na Kongo zina alama 6.
Basic, eh?